Asante sana. Kama mlivyotambulishwa, jina langu ni Dr. Kedmon Mapana, Katibu Mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Leo hii kipekee pamoja na timu kutoka Baraza la Sanaa la Taifa tumefika hapa kwenye kambi ya Miss Universe kuja kuangalia maandalizi ya mwisho yanaendelea vipi. Kumbuka onyesho hili ni tarehe 23 ya mwezi wa 8 2025 pale The Superdome Masaki. Kwa hiyo kwa kweli binafsi na wenzangu tumeridhishwa kwa kiwango kikubwa maandalizi haya mazuri, lakini pia tupata nafasi ya kuzungumza na warembo. Tumeona wanasikiliza vizuri, wanajibu maswali, wanauliza maswali, ni kwamba wako tayari. Lakini hatukuishia hapo tu. Tumekuja hapa ndani kuangalia wanavyofanya mazoezi. Sasa kwa kweli wale ambao wanajua mashindano ya ulimbwende, kama hujawahi hebu jaribu kutembea tu uone kama itakuwaje. Lakini kwa kweli nimpongeze sana Millen Magese kwa kufanya haya mashindano kuwa makubwa, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba kwenye kambi mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tumeridhishwa. Tuwaase tu Watanzania na wale wengine ambao bado hawajapata tiketi zao kuhakikisha kwamba unapata tiketi yako mapema, na pale tarehe 23 Superdome mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo niwapongeze na Watanzania, tunategemea kuwa na mashindano bora kabisa ya urembo hapa nchini Tanzania.
Kabla sijawashukuru wa Tanzania, niwashukuru sana baba, nakushukuru kwa kufika hapa na ugeni mkubwa kabisa na kutupendelea sisi warembo wa Miss Universe Tanzania mwaka huu ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza kupitia mikono yangu na kampuni yangu ya Millen Prive and Co Lifestyle. Niwape tu Watanzania, kama mnavyoona tumejiandaa, warembo wako wamejiandaa, they are very excited. Baba ametangaza tiketi zipo, mnunue, na shindano hili tunategemea kwamba litaonyesha Watanzania ile heshima ya urembo inaanza kurudi Tanzania, na pia tunapenda tu waendelee kutuamini kwa sababu platform ya urembo duniani bado ni kubwa, na kwa sababu hiyo basi sisi kama Millen Prive and Co Lifestyle tumeiona kwamba msichana wa Kitanzania, mwanamke wa Kitanzania asikose, na ndio maana mashindano yetu kuanzia msichana mwenye miaka 18 na kuendelea, Jumamosi mtawaona hapa wasichana mama ambao wana watoto wawili, wako na zaidi ya miaka 36, wako hapo ambao hii inaonyesha ni platform kubwa kwa women empowerment. Lakini pia nikumbushe tu ni shindano ambalo moja kwa mara ya kwanza au ni shindano kubwa ambalo linamjali msichana na pia linamjali ile mila na desturi ya msichana alipotokea, na ndio maana kwa mara ya kwanza tunayo Zanzibar katika shindano hili la urembo, na wenyewe wamepata nafasi kwa sababu mashindano haya ni ya kujisitiri kama mnavyoona mama yetu Samia Hassan ambaye yeye amekuwa mstari wa mbele kuwa mrembo namba moja na mwanamke ambaye anajistiri. Kwa hilo sisi mtaendelea kuona kwamba maadili na mila zetu na za desturi za Tanzania ziendelee kusimamiwa zaidi na hasa kupitia maono na maelekezo mengi tunayopata kutoka kwa BASATA. Kwa hiyo karibuni sana pale The Dome tarehe 23 August. Lakini pia nafikiri kwa kesho tena mtapata habari nyingine njema kwamba alikuja Miss World just mwezi uliopita, ila tuna jambo letu na sisi kutoka Miss Universe ambao tutaelezea kesho. Baba hawezi kuongea hapa, lakini kesho tutaongea zaidi kabla ya mashindano haya ambayo tunaye mgeni anakuja kwenye shindano letu la Miss Universe.
Okay, asante.
Karibuni, karibuni, karibuni sana.
Okay.